Yo, karibu tena, wananiita MCB Mtalii Classic from Yetu TV, au sio? E bwana, leo nipo katika kipindi cha mabano, niko na mshikaji hapa, tutapiga stori mbili tatu kimuziki zaidi, au sio? Anaitwa nani, anatokea wapi, kama vipi, tufollow, au sio? Yeah, e bwana, ni aje?
Fresh fresh kama kawaida.
Kama kawaida. E bwana, wanakuita nani mwanangu? Hebu jitambulishe pale kwenye screen.
Kwa majina ya kawaida ninafahamika kwa jina la Dadi Musa Dadi, lakini mimi ni msanii na kwa jina la kiusanii ninafahamika kwa jina la Young Chide.
Bwana Young Chide ni aje?
Fresh kabisa mzee wangu.
E bwana, toka kitambo sana tangu uzindue ile ngoma nini, tunaona upo kimya sana mwanangu. Ah, shida nini? Labda kuna tatizo nini, changamoto?
Siwezi kusema kama kuna shida juu ya kazi yangu na wala siwezi kusema kama kuna changamoto kubwa sana, isipokuwa tu kama unavyofahamu inatakiwa kuna muda unayapa maisha nafasi yake ya kuyaandaa, alafu kuna muda unabezi kwenye kazi. Ilivyo kama hii kazi ya mziki, siwezi kusema kama labda ninaitegemea kazi ya mziki ili niendeshe maisha yangu. Hapana. Na ndo sababu kubwa ambayo inanifanya niwe kimya. Endapo pale na base kwenye kazi za life, basi huku ninakuwa kimya, na baadaye nikisema ninamie huku ya ninaweza tu kuachia kazi.
Ah, unajua katika moja ya skendo ambayo iko mtaani nasikia kwamba kitu kilichosababisha uwe kimya sana ni katika mziki wako, baada ya kuingia tu kwenye ndoa nini, mambo yakawa kimya. Ni kweli au kuna ukweli gani hapo?
Siwezi kusema ndoa ndo imenifanya niwe kimya kwenye mziki, na wala siwezi kusema ndoa haijanifanya niwe kimya katika mziki. Kwa nini? Ilikuwa ninaipa nafasi ndoa, ilikuwa ninaitengeneza, na ilikuwa kuna baadhi ya mifumo ambayo ilikuwa ninaiweka sawa. Unajua maisha ya ndoa na maisha ya mziki, hivi ni vitu ambavyo ukija kuvilinganisha ni vitu vigumu sana. Haswa ndoa ukija ukaumanisha na mziki.
Sasa labda tutegemee nini sasa? Tutegemee nini labda juu ya ujio wa labda kama kuna ngoma mpya inaandaliwa au
Yeah. Kimya yangu pia inamaanisha kwanza niwatake radhi mashabiki. Mashabiki zangu wananidai, mashabiki zangu wananihimiza kwa nini nipo kimya, kwa nini Young unarudi wapi? Nikamwambia hapana. Mimi ninachopenda niseme ni kwamba kuna kitu nimekiandaa na pindi nitakapokuja kukiachia itakuwa ninalipia yale mapengo. Ninaandaa EP, hii ni kwa niaba ya mashabiki zangu. Ina maana
kwa hiyo unatuandalia EP.
itakuwa EP.
EP hiyo inatoka lini?
Haina muda mrefu sana. Yeah.
Eh bwana, Young Chide amesema anatuandalia EP na mimi ninavyojua EP ina madude makali sana. Kwa hiyo tukae tayari kuisubiria. Eh bwana Young Chide, na swali lingine labda kitaani au katika hiyo, yani kwenye hiyo EP yako katika mtaa wako kuna mshikaji ambaye yoyote umemshirikisha au yani iko hiyo EP ikoje au utakuwa umesimama mwenyewe kama solo artist au vipi?
Kuhusu ushirikishaji, yeah. Nina pia nyimbo 5 na kila ngoma moja itahitajika nipate mtu. Itahitajika nipate mtu kwa kila ngoma moja. Ina maana katika ngoma 5 nina wastani wa kuwatafuta pia watu 5 ambao watakuja kucover katika EP hizo.
Ah, kwa hiyo hiyo EP kumbe bado haijarekodiwa.
Bado haijarekodiwa.
Ah, basi mimi nilijua tayari isharekodiwa. Eh bwana, kama wewe unajiona msanii uko vizuri, hebu mtafute huyu jamaa, unaweza ukawa umepata hilo deal. Bwana Young Chide, kitu kingine labda cha kuongezea hapo, mtaani pale bwana watu wanakukubali sana, sawa. Sasa wengi wameshtushwa na huo ukimya wako. Kwa hiyo umetuahidi unakuja na EP, unatuahidi nini? Labda huko mbeleni utaendeleza ukimya ule ule baada ya EP au itakuwa ni back to back, yani kila siku?
Yeah. Kwanza niseme baada ya EP kutapita kitu kikubwa zaidi ya kile ambacho kimepita. Ile ilikuwa mwaka jana ile. Yeah. Ina maana baada ya EP kuna kitu kama kile kitapita, na baada ya hapo Ndo sasa itakuwa ninaingia kwenye kazi sasa. Na maana hapo itakuwa weka tuweke, weka tuweke. Yeah.
Sasa kuna mshikaji mmoja hivi. Huyu mshikaji bwana anajiita Wande. Anatokea sehemu moja anaita Chindutu. Mshikaji bwana anasema yeye ndo star wa kuimba, wa kuchana katika staili zako hizo. Sasa sijui wewe una neno gani la kumwambia, ila amesema yeye anataka siku moja niwakutanishe. Sijui una ujumbe gani wa kumpa.
Mimi labda niseme kitu kimoja. Unajua katika kazi anayejiamini ndio atakayefanya kazi yake vizuri. Ninajiamini, hiyo siku ifike tukutane, nitampa salamu zake, lakini pia naweza nikasema nitampiga na shoti, yani hatowaza kabisa, yani kusema yeye star, yani kutushusha sisi wengine ajipandishe yeye, endapo itakuwa ninampiga shoti kabisa.
Bwana Wande, umeambiwa unapigwa shoti. Kwa hiyo kaa tayari bwana. Sasa mimi kabla tujaenda kwenye kumaliza, hofu yangu mimi ni moja ile ile ambayo wewe bado inakuweka mbali na mashabiki zako. Mimi mwenyewe nimepata tabu sana kukutafuta hadi kukupata hapa, kwa sababu wewe ni mmoja wapo wa wasanii ambao kwenye mitandao ya kijamii haupo. Yaani haupo Facebook, Facebook upo, haupo Instagram, hauko Twitter, hauko YouTube. Mzee unafeli wapi?
Kikubwa nachopenda kusema, kufeli kwangu kunasababisha na uchumi nilionao. Unajua, na ndio maana tunahitaji sapoti. Hii sapoti itapelekea kutuinua sisi, kututoa kwenye mficho na kutupeleka kwenye uwazi zaidi. Yeah, nimejificha sionekani kutokana na sina ile sapoti ya kuniinua, yani kila upande nikawepo nikaonekana.
Bwana Young Chide bado anahitaji support yako sana, wewe msikilizaji, wewe mtazamaji, wewe shabiki yake. Kingine labda una kipi cha kuwaambia mashabiki zako wanaokufuatilia katika Instagram, TikTok, Facebook? Una kipi labda cha kuwaambia?
Mimi ningependa kuambia mashabiki zangu kuwa wasichoke kunifuatilia, wasichoke pia kuniinua, na kimya yangu isisababishe wao kunikimbia. Kwanza niwatake radhi na bado endelee kunifuatilia. Nipo na nitawepo na kazi zitawepo, na wale ambao wananifuatilia basi waendelee na
Sasa leo tunajua umekuja studio, lakini tuna imani umetuletea kitu, au sio? Sasa nitaka japo kiduchu mshabiki na mtazamaji pale naye aone kiduchu, alafu twende tukaizindue.
Okay, hamna shida. Yo, Young Chide, South TZ.
Yeah.
Say, timu star tuna wakimbiza, hatuna rafu, tuko ba tumechafua meza. Wanaotufuata wote utawaumiza, wataongea wataongea wale wanaotugeza. Hapo mulipo tupo ila tulipo amupo nyinyi. Mnagula bia zuri hasa mkivaga vimini. Mnaleta mbwembwe eti oh wajanja wa mjini. Huo ni ushamba uliokosa mbegu. Kama muko busy na mapenzi jua watu tupo business. Hatuna rafu tukiwa raifu hatutaki shenzi. Maniga town tumeshatinga kitambo na mabinti wa kishua tumewatupaga ng'ambo. Kama unakuja wekuja sogopi deni. Mtoto fulani wangu mkimwona mwacheni. Na zigo kubwa wewe linajaga beseni na mapenzi yana vyeti la kwake nimesha saini ikamate mayang.
Bwana Young Chide umetisha sana mwanangu. Mimi nataka utembee na hiyo ngoma hiyo. Nataka utembee na hiyo ngoma hiyo.
Hamna shida.
Yeah.
Yeah. Oh, yeah. Mm-mm. Hey, yeah. Baby. Usiondoke baby. Yo, usiniache mapenzi mama, utanichanganya mimi as kwenye jazz, kwenye penzi weni chanya. Niko please kwako sijajichanganya, nimerudi omu kwangu, naomba unipoke mama. Yoyote ni mapenzi, vita isiyokuwa na dhana, escape tunawe angawa bado ni kijana. Chunga penzi noma, tukija kwa chana my please, bado ninakuheshimu sana, weni kiss kwa shavu ni balaa, nyuma kichuguu, usinifiche naomba nipe vyote usiku huu. Kikunja ndita mimi nakunja kimwali, Utana viwanja kwenye penzi ni hatari. Oh, kwa ombi lako lenye ujumbe mzito kwangu, nayo nafasi ya kufuta upweke wangu, mawazo tele kwa chache wa kipato changu, nipe mapenzi japo mambo ni magumu kwangu. Ah, nasema siri bila woga, acha nimwage mchele kwenye kuku ni mwafuga weshori kwenye penzi weni soja, mima teka nilitekwa na moyoni wezi ondoka. You love me. Nimedata heshima na penzi lako, yeah. Ukija nacha nitaumia.